Najua kama upo kwenye wakati mgumu, lakini bi mkubwa wako nadhani unamfahamu. Ni mtu ambaye hanaga dogo. Akilianzisha timbwili lake hapa haumshiki yule.
Kitakachomkuta asije akaniuliza mimi.
Kaka, nimekuelewa.
Au ndo huyo Ngonyani ndo anayekuchanganya?
Hivi una akili wewe? Kwa hiyo nalo liongea mimi halina akili.
Hamna, unajua hali ya hewa tu mke wangu, mimi sina mawazo yoyote.
Ndani.
Namshukuru Mungu, mguu huu bwana nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu kuna shida gani?
Eh. Mimi nimetokea nyumbani, mama aliniita, ila kiukweli mama ananivuruga sana.
Ndio. Mm. Nini tena?
Mama anataka nimuache mke wangu
Umwache mke wako?
au la sivyo niongeze mke mwingine wa pili.
Shida nini?
Mwenyewe anadai kwamba mke wangu nimekaa naye muda mrefu, takriban miaka 16 sasa, ana dalili za ujauzito na wala hatuna mtoto.
Wala asikuvuruge mwanangu.
Yaani kashikilia msimamo huo, ananiumiza kichwa changu, sijui nishike wapi, sijui nikimbilie wapi.
Ah, anakosea.
Yaani sasa hivi navurugwa, nachanganyikiwa, mwanao anatembea kama mwenda wazimu.
Mimi naenda hivi mara moja, nikirudi nitakwenda kuonana na mama yako. Yataisha haya, wala usijali mwanangu.
Kwa sababu yule mwanamke ninampenda sana sana sana, na ananisaidia vitu vingi, anayajua maisha yangu, tumeishi muda mrefu.
Mm. Sawa sawa sawa, ukweli.
Sasa nikianza tena masuala mengine, shangazi, mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Sawa sawa. Nitakusaidia. Haya kaka.
Oa brother.
Niambie ndugu yangu.
Bana, hebu ngoja kwanza tuende kwenye pointi. Nadhani ulimsikia bi mkubwa wako alichokwambia leo.
Nimemwelewa.
Vipi? Umechukuliaje jinsi alivyokuambia?
Kiukweli ndugu yangu, sasa hivi nina wakati mgumu sana sana, yaani nina wakati mgumu, inafikia hatua sijui nishike wapi niache wapi.
Najua kama upo kwenye wakati mgumu, lakini bi mkubwa wako nadhani unamfahamu. Ni mtu ambaye hanaga dogo. Akilianzisha timbwili lake hapa haumshiki yule.
Kaka, mimi naomba niache ndani ya siku mbili hizi tatu, hili jambo nitalifanyia kazi, alafu kisha nitakujulisha tuone tunafanyaje kwenye hili. Usivurugwe ndugu yangu.
Sawa, haina shida ndugu yangu, lakini mimi nakusisitiza sana kwenye hilo.
Kaka, nimekuelewa, nimekuelewa sana ndugu yangu.
Fresh basi ndugu yangu, mwache niseme bwana, ni game kidogo, si unajua. Oa. Oa. Kaka. Vipi?
Hamna kaka.
Ha? Tuliza akili.
Nikimaliza nitakupigia simu.
Fresh basi, ngoja nichoke kidogo.
Kuhusu swala letu la ndoa, maana nakuona umekaa kimya tokea siku niliyokuambia mpaka hivi leo, usemi chochote.
Mwajuma, ngoja tu nikwambie kitu kimoja. Swala la ndoa sio swala ambalo unalichukulia wewe kirahisi rahisi. Ni lazima kwanza tukae mipango tuiweke vizuri ili tujue tunaanzia wapi kisha tunamalizia wapi. Tukisema tukurupuke tu swala la ndoa, hii ndoa itakuwa vipi na baraka?
Sawa, lakini unajua kama mimi mjamzito. Ukijua nyumbani unataka nikaishi wapi?
Swala la kuwa mjamzito mimi nalifahamu, na ndio maana unaponiulizia swala la ndoa kidogo natia na mashaka. Hivi nawezaje kukuoa hali ya kuwa wewe na mjamzito, na kipindi unajua kabisa dini yetu na hairuhusu kumuoa mwanamke ambaye alikuwa mjamzito. Hiyo mimba tutailea. Cha msingi hapa ni kujadili tu kwamba mimi na wewe tunajadili vipi mradi hiyo mimba tuilee katika mazingira bora.
Sawa, mimi natambua dini yetu ndio inavyosema, lakini ndio maana mimi nakuambia ili unioe tuishi wote. Mama akishajua kama mimi mjamzito atanifukuza.
Ila kuna kitu kimoja nimepata, nishapata wazo hapa. Sawa. Cha msingi naomba huko uniruhusu niondoke mara moja, alafu baadaye nitakupigia simu nitakwambia nini tufanye. Sawa.
Sawa, lakini mimi nakujua hapa tunavyoagana hapa ndo basi kimya.
Mwajuma, sipo hivyo kama unavyonifikiria wewe. Nimeshakwambia relax mama. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi baadaye nitakupigia simu afu tutajua nini tufanye, sawa?
Haya, haina shida, mimi nakusikilizia wewe.
Basi fresh mimi basi wacha nielekee hapo mtaani mara moja.
Haya, Haya.
Sawa? Baadaye basi.
Poa.
Cheka basi na wewe. Haya, poa bwana.
Haya, poa.
Haya.
Mume wangu, mbona umelala hivyo? Vipi?
Uchovu tu, nimechoka hapa. Kwanza sasa hivi saa ngapi?
Unajua saa ngapi? Vipi mume wangu?
Hapa bwana safi. Hiyo siku mbili hizi bwana najisikia kuumwa umwa umwa, hata sielewi shida nini.
Una mawazo kweli kweli, hizi siku mbili tatu sikuelewi kwa kweli.
Hamna. Unajua hali ya hewa tu mke wangu hii. Mimi sina mawazo yoyote. Niko sawa.
Hapana, mimi nakujua vizuri sana.
Mimi bwana siwezi kukuficha kitu cha aina yoyote. Kwa sababu wewe ndio mke wangu, wewe ndio mshauri wangu, wewe ndio msiri wangu. Swala la kuficha hilo ndoa, hamna chochote kinachonisumbua kichwa. Mimi niko sawa. Ila uchovu uchovu, unajua sasa hivi hali ya hewa imebadilika. Kwa kama hali ya hewa imebadilika, kuna kipindi nao mwili unabadilika, hata mawazo yanabadilika. Lazima nifikirie mke wangu unaishije, unatakiwa upendeze wewe. Kwa hiyo hivyo vitu ndio vinaniumiza kichwa, lakini mimi niko sawa mke wangu. Kwa kuwa na amani.
Unanipa wasiwasi sasa. Niambie, kuwa muwazi, mimi ni mke wako.
Nimekumbuka kitu. Sasa hivi yaani ulivyonikurupua hapa, nimekumbuka nitakuwa niende kule juu kule nikaona na Ngonyani. Kuna jambo tulizungumza na muda ndo huu, afu mimi nimejisahau. Sasa cha kufanya, wewe mke wangu tengeneza ugali. Acha mimi nipandishe juu, nikirudi nikute ugali tayari.
Au ndo huyo Ngonyani ndo anayekuchanganya mpaka haupo vizuri?
Mke wangu tulia. Wewe usiwe na pressure na hilo.
Ngonyani.
Hamna bwana.
Haya.
Narudi muda si mrefu.
Ah, basi yanikuta.
Bila kupoteza muda, mimi naona moja kwa moja
Mzee makweli. Haya, niambie.
Sasa mama, mimi nimekuja hapa kwa kitu kimoja. Jambo ambalo limenileta hapa kuhusu brother. Yale maneno uliyomwambia kaka siku ile, kiukweli ni maneno makali sana. La kumwambia kwamba aoe mwanamke mwingine au amwache mwanamke yule au awe na wanawake wawili. Mama, muonee huruma kwanza. Kwa kipindi hiki ambacho tulichokuwa nacho, kipindi ni kigumu sana. Inawezekana vipi akawaoa wanawake wawili? Pale unapomuona tafuta yake kula yake ni ngumu. Yaani kuna wakati mpaka yeye anakuja kuniomba mimi pesa ya kula nyumbani. Leo hii mama aongeze mwanamke mwingine, inawezekanaje?
Kama vile kusoma kitabu. Mimi nilichoongea nimeshaongea. Usije ukamwona huyu kakaangu sijui anafanyaje, sijui anafanyaje. Nilichoongea mimi nimeshaongea. Wewe bado mdogo sana. Usije ukajiona na wewe ndio umekuwa mkubwa kwa ajili ya hivyo videvu vyako. Wewe bado hujajua maisha ni nini. Ndio maana lazima useme hivyo. Lakini yule kishajua maisha. Sasa wewe ndio unaomlisha.
Mama, nikwambie tu kitu kimoja. Mimi sawa simlishi, lakini vile vile wewe kama mzazi unatakiwa uliangalie hili. Sio kwa haraka haraka tu hivyo ambavyo kama unavyofikiria wewe. Ataanzia wapi sasa hivi? Haya kutoa hiyo hela ya barua, kula kwake shida, haya kumuoa mwanamke mwingine.
Inabidi apambane na hali yake. Inabidi apambane na hali yake. Mimi tena huo ujinga wako unaoniambia huo, yaani hata sielewi nao kabisa. Yule ni mkubwa ameshakuwa. Wewe mambo ya kikubwa usiyaingilie. Umeshanielewa? Mambo ya kikubwa usiyaingilie. Mimi nimeshaongea na yule. Nimeshamwambia mimi nataka wajukuu. Sasa wewe ukienda ho mama sijui hivi sijui hivi kaka haja, wewe unamlisha wewe.
Kuja kukuomba wewe ni sawa, mdogo wake labda kakuomba siku moja tu lazima, lakini mimi ninachosema mimi nasimama pale pale. Sasa wewe oh, sijui nini sijui, hata wewe utamsaidia mahali. Usiniangalie, hata wewe utamsaidia mahali. Mimi nimeshaongea na la kwangu niliongea halipingiki hata siku moja. Sasa wewe ngojea na wewe utakapofikia. Sio kaona hizo ndevu zako hizo basi ukajiona kidume. Oh, kaka kaka, sitaki.